Hili sasa ni balaa zito kwa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto inasemekana hivi sasa amejigundua ama kugundulika kwamba ana ujauzito, na ujauzito huo unaambiwa kwamba haujulikani baba halali ama baba halisi wa ujauzito huo ni nani kwetu sisi mashabiki, lakini yeye mwenyewe Hamisa binafsi anaweza kuelewa na kujua kwamba na ujauzito huo ni wa nani. Lakini za chini chini bwana zilizoweza kutamba huko mjini IG ama Instagram ni kumhusu Billnass Nengatronics. Kama tunavyojua masiku machache yaliyopita hapo nyuma kumekuwa na tetesi pamoja na uvumi kwamba Billnass amekuwa akidate na Hamisa Mobetto kwa muda mrefu, na hata yule mtoto ambaye anasadikika ni wa Diamond Platnumz ambaye anaenda kwa jina la Jaydan Vanny, kumbe inawezekana pia ikawa sio mtoto wa Diamond. Hizo ni tetesi za baadhi ya wambea bwana wa huko mjini Instagram na mitandaoni, wamedai kwamba Hamisa alidai tu kama kumpakazia ama kumsingizia Diamond yule mtoto kwa kuwa ameona Diamond yuko vizuri sana kimaokoto, na kwa kipindi hicho unaambiwa Billnass hakuwa vizuri kimasuala mazima ya uchumi ama pesa. Alikuwa ana pesa lakini sio kumzidi Diamond, na kama tunavyojua Diamond ni msanii mkubwa, brand yake ni kubwa. Hivyo basi ni ndoto ya kila msichana ama mwanamke kuweza kudate na mwanaume ambaye anajiweza kiuchumi, lakini hata vile ana brand na mambo kama hivyo na bra bra nyingi ambazo wao binafsi wanawake hupendezwa nazo. Sasa inasemekana kumbe huenda basi Hamisa aliweza kumpa ujauzito ama mtoto yule Diamond Platnumz na kuachana na kumpa Billnass kutokana na Diamond ni brandi kubwa na msanii mkubwa kimataifa kama tunavyojua, na wanawake hupenda vitu fulani hivi vya brandi brandi. Basi unaambiwa mambo huko mjini yamekuwa ni ya moto sana. Unaambiwa purukushani zimekuwa ni nyingi, majibizano baina ya watu mbalimbali huko mitandaoni na mijadala mikubwa imeweza kuzuka huko. Tukirudi kwa upande wa Hamisa binafsi, ye mwenyewe hakuweza kufunguka wazi na kudai kwamba huu ujauzito ni wa nani. Yeye ameweza tu kuwa anaposti picha na kutulia, lakini hata mashabiki walipokuwa wakiuliza ameonekana kama kukasirika ama kupaniki, na baadhi ya mashabiki amekuwa akiwajibu kwa namna tofauti ama akiwajibu vibaya vile ambavyo yeye binafsi anahisi itakuwa amewajibu vyema. Sasa unaambiwa kumbe bwana kilichozuka ama kutajwa huenda bwana ujauzito huu nao pia ukawa ni wa Billnass, na hii sasa inakuwa kama chokochoko fulani kwa familia ya Nandy pamoja na Billnass, kwani kama Nandy atagundua ama kuelewa na kufanya uchunguzi wake na kujua kwamba huu ujauzito kweli ni wa baba mzazi wake, yani nikimaanisha baba mwenye mtoto wake Kenaya ambaye si mwingine ni Nenga, ndio akiwa na mtoto huyu, basi unamfikiri itakuwaje na moto wake huo utakuwa sio wa nchi hii, kwa sababu Nandy tayari ameshawekeza akili, nguvu, na hata hivyo ni tayari wale wanandoa wa halali kabisa na wakiwa na mtoto wao mmoja. Hivyo basi itakuwa kama vurugu machi kubwa sana na isiyotabirika. Bwana, mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe ili tuweze kukuletea maendelezo ya story kama hizi kila siku kupitia hapa hapa Mashamsham TV. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umetisha kinoma noma. Niseme tu till the next time, noma sana.